Jitambulishe, jieleze, omba kura.
Wakina mama oye! Mbeya oye! Magufuli oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi wa kikao, majina yangu naitwa Mary Prisca Mahundi. Akina mama Mwagona, Mugonile, poleni na safari akina mama. Nina furaha kubwa kusimama mbele yenu akina mama wapendwa. Mimi ni binti yenu ambaye nimekuwa nikifanya kazi za chama na jumuiya toka mwaka 2012. Mwaka 2015 mlinipa kura nyingi, hazikunipeleka bungeni, lakini Mheshimiwa Rais alinipa heshima kubwa nikawa mkuu wa wilaya ya Chunya katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa yale mazuri niliyoyafanya ndani ya miaka miwili nikiwa Chunya, sauti ya Mungu iliendelea kuongea na mimi ndani. Nikaona nirudi kama nilivyokuja mwaka 2015 kwenu, yale mazuri ambayo wanachunya wanayakubali, nije niwatumikie wanawake wote wa mkoa wa Mbeya.
Omba kura.
Sasa lengo ni kujitanua na kuhakikisha nafanya kazi nzuri na nyinyi kwa kipindi cha miaka mitano mkinipa ridhaa. Lakini vile vile nipende tu kusema kwamba kwa siku ya leo naomba kura zitoshe. 2015 hazikutosha, akiwa tufikie uchumi wa kati kwa vitendo, tuache maneno sasa. CCM oye! Naombeni kura zenu, namba yangu ni namba 18. Asanteni sana.
Haya, swala la kwanza, swala la pili, swala la tatu. Haya,
Viongozi wetu safi. Niliyesimama mbele yenu kwa majina anaitwa Mary Obadia Mbwilo. Ndugu zangu akina mama, ninayo heshima kubwa ya kusimama mbele yenu na kuomba kula. 2015 mlinipa kula za kishindo, nikawa mshindi namba 2. Bahati mbaya nafasi zetu kule bungeni zikawa chache, nikabaki. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba leo mnionee huruma mama yenu. Mungu awabariki ndugu zangu, na nina heshima kubwa kwenu, kazi zangu mnazitambua. Kuna fursa nyingi sana. Mimi ni mkulima mwenzenu, niko hapo Mbalali. Nasikitika muda mrefu wanakuja kulima watu wa Dar es Salaam, wa Mwanza, wa Tabora, wakati nyinyi wana Mbeya, ardhi ya Mbeya, waje kulima watu wa mbali. Mkinipa kula zenu tutakwenda kwa pamoja, maploti yako ya kutosha, ardhi ya kutosha, tutalima. Ndugu zangu akina mama, kuna fursa nyingi na ninawiwa ninaomba ridhaa yenu ili tuweze kufanya kazi pamoja. Kwenye ilani yetu ya uchaguzi kuna ndugu zangu akina mama, kwa heshima kubwa niko mbele yenu, naomba kula leo zitoshe.
haya, omba kura.
Naomba kina mama wenye huruma nyingi, wa mama wenzangu, naomba kula zenu.
Tambulishe, jieleze, omba kura.
CCM oye! Ng'ara kina mama ng'ara! Mheshimiwa Mwenyekiti na meza kuu, niliyesimama mbele yangu, mbele yenu nyinyi waajiri wangu wote, naomba niseme Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa Dr. Mary Mwanjelwa. Kipekee naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana wamama wote hawa. Mwaka 2015 mlinipa heshima ya kwenda kuwawakilisha bungeni. Baada ya kufika bungeni, ndio maana hata Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima mlionipa akanipa niweze kumsaidia kazi kwenye serikali yake kama naibu waziri kwenye ofisi ya Rais, nikishughulikia masuala yote ya watumishi wa serikali na masuala yote ya utawala bora. Hii ni heshima yenu wa mama. Lakini kwa nini leo hii nimesimama hapa? Mnanijua. Akajiro kangu mkamenye, mwenendo wangu mnaujua, utendaji wangu wa kazi mnaujua. Nimeoka kuni na nyinyi, nimechota maji na nyinyi kwenye shida na raha. Ninawaomba sana mama zangu, heshima mlionipa sijawaangusha, ninaamini hivyo. Niliyoyatenda ninaamini ninaenda kuyatenda zaidi, na nikianza kuwaelezea hapa, nyinyi ni mashahidi, kitabu hakitatosha, maana ni mambo mengi, ni mengi. Ninawaomba sana kwa heshima na taadhima, sijawaangusha, ninaamini sitawaangusha.
Omba kura, Dr. Mwanjelwa.
Niliyotenda mnayajua, nyinyi ndio mashahidi wangu, tumeota wote kuni pamoja.
Omba kura, omba kura.
Nitafanya zaidi.
Ndugu zangu,
Naamini kwamba ili tuweze kukomboa majimbo, yaani sisi wana CCM tuna kawaida tunaongea kwamba ni mguu kwa mguu, nyumba hadi nyumba kusaka kula, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, mpaka kieleweke ushindi wa Chama cha Mapinduzi.
Nasema nimeandika historia katika maisha yangu. Kiu yangu ambayo nimekuwa nikitamani muda mrefu naiona inakwenda kuelekea kutimia. Basi nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninawashukuru sana hawa wakina mama, ninawashukuru mno wakina mama wote wa Kyela, ninawashukuru mno wakina mama wa Rungwe, ninawashukuru wakina mama wa Mbeya DC, Mbeya Jiji, Chunya pamoja na Mbarali kwa kura nyingi ambazo mmenipatia. Ninachoweza kusema, kadiri ambavyo tunapaswa kushiriki chaguzi zetu zijazo, binafsi nitahakikisha ninashiriki mwanzo mwisho, Mheshimiwa Msimamizi Mkuu wa Uchaguzi. Na kwa sababu niko huru maalum kabisa kwa ajili ya siasa, hili nitahakikisha na heshimu hizi kura ambazo mmenipa, sitawaangusha, na yale yote ambayo yamewekwa ndani ya moyo wangu na Mwenyezi Mungu, nina uhakika wakina mama wa mkoa wa Mbeya sasa tutakwenda kuongeza nguvu katika umoja wa wanawake, tukiweza kushirikiana na kiongozi wetu ambaye ametetea nafasi yake. Na kwa hili ninakupongeza sana dada yangu Mary, umeonyesha umahiri, tumemvuta ya kutosha, tumemvuta ya kutosha, uongo uongo, lakini ameonyesha uimara.
Simama mbele yenu hapa, mimi nimewiwa sana, nimehemewa. Kipekee kabisa ninamshukuru Mungu Jehova aliye hai kwa ajili yenu nyinyi mama zangu, dada zangu na wadogo zangu wote wa mkoa wa Mbeya, kwa wilaya zote, wilaya ya Rungwe, wilaya ya Kyela, wilaya ya Mbeya DC, Mbeya Jiji, Mbarali, Chunya, wote mmenihekimisha. Mimi naomba niseme niwashukuru zaidi kipekee kwa kuendelea kuniamini, kwa sababu mimi nilikuwa natetea nafasi yangu, lakini kwa sababu ninaamini kabisa nimewatendea mema na nyinyi ndiyo mashahidi, na ninamwomba Mungu niendelee kuendeleza kutenda zaidi ya yale mema kama nilivyoahidi. Ninasema asanteni sana kwa kuendelea kuniamini. Ninamwomba Mungu nisiwaangushe. Wenzangu waliotangulia kusema, waliosimama hapa wamesema, wamenipiga piga, wamenivutavuta kidogo. Uchaguzi ni uchaguzi, hakuna uchaguzi mwepesi. Lakini pia